Zitto Zuberi Kabwe amezungumza kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiwadanganya Watanzania katika mambo mengi sana, na amezungumza kuhusiana na yeye kuutaka urais mwaka 2025. Akijibu swali kuhusu tetesi za yeye kuhusishwa na harakati za kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025, Zitto alisema ni imani yake kuwa anao uwezo wa kuliongoza taifa katika nafasi hiyo ya juu kabisa ya uongozi chini kutokana na uwezo, maarifa na uzoefu alioupata katika ulingo wa siasa alioingia tangu akiwa mwanafunzi. Nikimnukuu, "Nimesema siku zote kwamba urais nautaka, siwezi kusema moja kwa moja kwamba nitagombea mwaka 2025 kwa sababu uamuzi huo unatokana na kwanza kudra za Mwenyezi Mungu na pia chama na wananchi ambao ndiyo lazima watoe ridhaa na dhamana ya kuiongoza nchi katika nafasi hiyo." Pamoja na kupata ridhaa ya chama chake, kiongozi huyo alianzia harakati za siasa akiwa Chadema. Alisema kuna haja ya vyama vya upinzani nchini kuunganisha nguvu kukabiliana na chama tawala CCM. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu cha Watanzania kuvitaka vyama vya upinzani kushirikiana ili kuweza kupambana dhidi ya CCM. Yawezekana tukakubaliana kushirikiana kusimamisha mgombea mmoja na nisiwe mimi au tukakubaliana niwe mimi. Yote haya ni mambo ya kimjadala, huwezi kupata majibu yake sasa hivi, alisema hivyo Zitto Zuberi Kabwe. Alisema kutokana na ukweli kwamba ushindi kwenye sanduku la kura unahitaji uungwaji mkono wa umma wa wapiga kura, viongozi wa ACT Wazalendo wameweka kambi ya karibu mwezi mzima mkoani Mwanza kuongeza nguvu na ushawishi wa kisiasa katika makundi na rika zote mkoani humo na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa yenye wapiga kura wengi. Aliendelea kwa kusema lengo ni kujenga kama taasisi katika matawi, kata, majimbo yote mkoani Mwanza kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Zitto aligusia pia swala la tume huru na katiba mpya, ambapo akizungumzia msimamo wa chama chake wa kupigania kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi kabla ya katiba mpya, Zitto alisema uamuzi huo haukusudii kupingana na vyama vingine vya upinzani bali umezingatia kile kinachoweza kupatikana kwa haraka. Alivisihi vyama vingine vya upinzani, wanaharakati na wapenda demokrasia nchini kudai kwanza tume huru kwa kuanza kushinikiza mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ili iwezeshe taifa kuwa na chaguzi huru zitakazowapa fursa wananchi sio tu kuwachagua viongozi wanaowataka bali pia tume kuwa huru na kuwatangaza waliochaguliwa na kushinda kwa kura za wananchi. Alisema bila ya kuwa na tume huru inayosimamia chaguzi huru itakuwa ndoto kudai na kupata katiba mpya. Mwanasiasa huyo aliyewahi kuwa mbunge katika majimbo ya mkoa wa Kigoma aliwaomba wadau wa siasa nchini kuunga mkono majadiliano yanayoendelea kuhusu maboresho ya siasa kwa sababu ni moja ya njia muhimu ya kuondoa changamoto na matatizo ya kisiasa yaliyopo nchini ikiwemo madai ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hatuandiki katiba ya chama kimoja, tunaandika ya Watanzania wote. Kwa hiyo lazima katiba iendane na mazingira ambayo watu wanakuja pamoja. Lazima tukae kwenye meza ya maridhiano. Hata hivyo, jambo kubwa ambalo limezua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kutamka ya kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa hasemi ukweli, alikuwa anaendesha miradi yake kwa mikopo, tena kwa mikopo ghali sana ambayo sasa hivi inatupa matatizo makubwa sana. Ilikuwa ni mikopo ya kibiashara ambayo imechukuliwa kwa mambo ya kimaendeleo na bado haijaanza kuzalisha. Kauli hiyo alitoa Zitto Zuberi Kabwe akiwa anafanya mahojiano na moja ya chombo cha habari nchini Tanzania. Nini maoni yako kuhusiana na mwenendo wa Zitto Zuberi Kabwe? Na amezungumza kuhusiana na swala zima la yeye kutamani kuiongoza nchi hii kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawaje bado hajaweka bayana ya kwamba 2025 atakuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais, ambapo amegusia zaidi kwamba Watanzania wengi wanahitaji muunganiko wa vyama vya upinzani ili kuweza kuing'atua CCM madarakani, na hivyo amesema hatoweza kutoa majibu ya moja kwa moja kwani hajui baadaye ni nini hasa mijadala ya vyama vya upinzani itakachoamua. Pengine iamue kumsimamisha yeye kama mgombea mkuu wa upinzani ama mwingine yoyote asimamishwe kama mgombea urais kupitia vyama vya upinzani. Kwake yeye hilo halina shida, lengo kubwa ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinang'olewa madarakani. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Hata hivyo, jambo kubwa ambalo limezua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kutamka ya kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa hasemi ukweli, alikuwa anaendesha miradi yake kwa mikopo, tena kwa mikopo ghali sana ambayo sasa hivi inatupa matatizo makubwa sana. Ilikuwa ni mikopo ya kibiashara ambayo imechukuliwa kwa mambo ya kimaendeleo na bado haijaanza kuzalisha. Kauli hiyo alitoa Zitto Zuberi Kabwe akiwa anafanya mahojiano na moja ya chombo cha habari nchini Tanzania. Nini maoni yako kuhusiana na mwenendo wa Zitto Zuberi Kabwe? Na amezungumza kuhusiana na swala zima la yeye kutamani kuiongoza nchi hii kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawaje bado hajaweka bayana ya kwamba 2025 atakuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais, ambapo amegusia zaidi kwamba Watanzania wengi wanahitaji muunganiko wa vyama vya upinzani ili kuweza kuing'atua CCM madarakani, na hivyo amesema hatoweza kutoa majibu ya moja kwa moja kwani hajui baadaye ni nini hasa mijadala ya vyama vya upinzani itakachoamua. Pengine iamue kumsimamisha yeye kama mgombea mkuu wa upinzani ama mwingine yoyote asimamishwe kama mgombea urais kupitia vyama vya upinzani. Kwake yeye hilo halina shida, lengo kubwa ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinang'olewa madarakani. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Hata hivyo, jambo kubwa ambalo limezua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kutamka ya kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa hasemi ukweli, alikuwa anaendesha miradi yake kwa mikopo, tena kwa mikopo ghali sana ambayo sasa hivi inatupa matatizo makubwa sana. Ilikuwa ni mikopo ya kibiashara ambayo imechukuliwa kwa mambo ya kimaendeleo na bado haijaanza kuzalisha. Kauli hiyo alitoa Zitto Zuberi Kabwe akiwa anafanya mahojiano na moja ya chombo cha habari nchini Tanzania. Nini maoni yako kuhusiana na mwenendo wa Zitto Zuberi Kabwe? Na amezungumza kuhusiana na swala zima la yeye kutamani kuiongoza nchi hii kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawaje bado hajaweka bayana ya kwamba 2025 atakuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais, ambapo amegusia zaidi kwamba Watanzania wengi wanahitaji muunganiko wa vyama vya upinzani ili kuweza kuing'atua CCM madarakani, na hivyo amesema hatoweza kutoa majibu ya moja kwa moja kwani hajui baadaye ni nini hasa mijadala ya vyama vya upinzani itakachoamua. Pengine iamue kumsimamisha yeye kama mgombea mkuu wa upinzani Ama mwingine yoyote asimamishwe kama mgombea urais kupitia vyama vya upinzani. Kwake yeye hilo halina shida. Lengo kubwa ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinang'olewa madarakani. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.